Yes, madai ya Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Yohana 15 mstari wa 5, pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Akiwa na maana kwamba ikiwa unahisi kuna neno unalifanya, kuna jambo unalifanya na linafanikiwa, ni kwa sababu ya kipimo unachopimia, sawa? Lakini kipimo chake yeye anachopimia bado haujaanza kufanya neno lolote. Habari hii inaweza kuwa ni habari ya kutia moyo sana, kwa sababu nawaza kwamba kwa haya ninayoyafanya ambayo naona nimefanikiwa, ni namna gani Yesu anaona bado sijafanikiwa? Je, ni kitu gani hicho ambacho anakiona yeye kwangu mimi kwamba nikimshirikisha, nikiwa naye kinaenda kutokea, ili hali mimi naona mpaka hapa nimeenda mbali sana. Kwa hiyo ni habari ya kunivuta na kukuvuta hata wewe katika mambo yote. Sijajua unafanya jambo gani, unafanya ni biashara, unafanya ni nini, unafanya ni huduma gani katika jamii, lakini Yesu anasema kama tu ungalimshirikisha, kama tu ungeliamua kufanya naye, eti mpaka hapo hakuna chochote kile unachokifanya. Kwa hiyo mimi nakualika na nakutia moyo kwamba hebu muhusishe Yesu katika kazi zako, uone ni kwa ukubwa kiasi gani ambao anaenda kutenda. Muhusishe.